Ladha ndio tunaita taste. Bwana asifiwe. Na ujumbe wetu wa leo, hatuna maneno mengi ya kuongea, ila tutauendeleza siku ya Jumapili kwa sababu tuna ibada ya celebration, lakini tungeguzia tu vipengele muhimu sana ambavyo tunavipata wakati Mkristo ana ladha. Bwana asifiwe. Tukiangalia hapa, simama tu hapa mbele Moirori. Moirori ana nini? Inamisha tu kidogo waone. Hii ni the name Matunda ni jina la Mkristo. Amen. Sasa wakati ambapo watu wanatuona tukiwa zote, wanatuona tukiwa washiriki. Amen. Sasa haya yote ni matunda. Bwana asifiwe. Katika matunda kuna nini? Unaona Mama Moirori, Mama Muturi. Dadi, unaona nini? Unaona nini? Tumesema ni matunda. Yeye sasa kile unaona? Hiyo inaitwa, hebu dadi simamisha kidogo hivi. Hiyo ni thorn, lakini ni matu. Hasa uma ndugu yetu waume. Aha, hebu chairman, anaye chairman apatiwe atuambie aone ni nini kwa hapo ashukue. Tupata ni matu. Tofauti ni nini? Radha. Aha. Chairman umechukua? Ha? Na hebu patia mama pale. Wale mama na mama Timo hao wote, hebu wote hiyo roho ya nyuma watatuambia kweli tumeona matunda, lakini mama Muturi ako na tunda linaitwa Amen. Matunda, katikati ya matunda kuna ndizi na ni tunda lakini ina ladha. Hebu tena mama Muturi, ndugetigire. Aha, wale wazazi umewapatia kile ambacho iko hapo, tunataka tuone. Aha, hata mama Njoroge amekaa na wazazi, ni treasurer wetu na treasurer wa maendeleo. Sasa pale ni mambo mazuri sana. Hebu angalia Jogu anaangalia kitu. Sasa tunataka tuone Mkristo ni ile ladha ambayo watu wanapata kutoka kwako. Bwana asifiwe. Aha. Hebu patia mama Dani na mama Grace. Sasa unaona hakuna mtu anataka kushukua ile ambayo huyo mwingine ameshukua, sijui ni kwa nini. Ndugu Charles, unasikiaje? Endelea kuuma utuambie the reality ili tuelewe sasa hii ni
Na mananasi.
nanasi. Unauma unasikiaje?
Ni tamu na iko na juice tamu sana.
Iko na juice. Kwa hivyo ladha ya hili, hebu simama waonyeshe hivi. Sasa hili amesema ni nanasi na ina hiyo ladha ya nanasi. Bwana asifiwe. Ndivyo nataka nikuambie leo, Mkristo hauna ladha mbili. Nasi umesikiaje hiyo chungwa? Ni chungwa kabisa. Hebu ongezea yeye ingine tuone. Wakati ambapo unakaa na watu wale wameokoka na wale hawajaokoka, ile ladha yako ndio wewe.
Amen.
Amen. Ile ladha yako ndio my friend, ndio uraria. Hebu tusikie ndugu Charles hali ambayo watu wanasikia wakati tuko pamoja na wao. Uliza mwenzako, wewe uko kwa ladha gani? Mama Mashaka inua tu ndimu hivi. Onia ndo ile ladha ambayo ni sisi. Amen. Uliza mwenzako na mwambie usiniambie uongo. Leo ni celebration. Wewe unakuwaga na ladha gani? Ni thorny melon. Dadi amesema si tabu, lakini ameikula kwa maana si kali. Kuna watu wa namna hiyo. Bwana asifiwe. Hii ni ndimu. Baba Macharia, ĩno nĩ ndimu. Ũkoteithia mũndũ waku.
Hata Baba Macharia ukoteithia mundu. Hebu angalia tofauti ni ya kwamba wakati ambapo sina ladha mimi, watu hawatakuwa na haja na mimi. Unaona atia? Ni kali. Anasema avumilie. Kuna watu ambao ni wakali, hawana ladha, ni wachungu, lakini tutawavumilia. Bwana asifiwe. Mathayo 5:13. Tupate hili neno. Mpaka dadi amekunywa maji. Mama Macharia, ukisikia kitu inaharibika unainua mkono tu, maana hii si kitu ambayo ni rahisi. Bwana asifiwe. Mwende matunda ikuwa mingi. Bwana asifiwe. Tukitaka mwende aume ndimu. Bwana asifiwe. By the way, hebu angalia ndimu imekuja, nimeishika na sikuiuma, nimeipatia ndugu yetu Baba Macharia, na yeye ninaona anajaribu kupembeleza mtoto wake akule hiyo ndimu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hii ni kitu ambacho ni chungu. Matthew 5:13 tusomewe na our brother Baba Wangoi, huo mstari wa 13 katika Mathayo, na ninaomba Mungu atupe ladha.
Amen.
Atupe ladha.
Ladha.
Atupe ladha ambayo inatoka ndani mwetu. Amen.
Amen.
Kuna watu wana ladha lakini kuna watu ambao hawana ladha, sio chungu na sio kali, iko hapo katikati. Lakini naomba Mungu atupe ladha leo katika jina la Yesu. Tusome Matthew 5:13. Biblia inasema vizuri, kazi yake haina kitu ingine ya kuikolea. Kuikolea ni kuiweka irudishe ile ladha ya chumvi. Biblia inasema haifai kabisa. Si haifai, haifai kabisa. Hutupwa, angalia hili neno, hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Si Bwana atusaidie sana. Ni nini ambayo inatusaidia ku maintain our taste? Ni matendo ya Ukristo ambayo yamewekwa ndani mwetu na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Sinawaambiaga mama yangu akikuja nitawaambia. Mama ako hapa, alikuwa anatupiga mimi na ndugu yangu, tulikuwa walevi sana. Amen. Bwana asifiwe. Tulikuwa walevi. Tunaenda hivi, anatuambia hivi. Akikuangalia akutume, unasema sio wewe, ni huyu ameita jina la ndugu yangu. Bwana na asifiwe. Kama hangetuchapa vizuri, singesimama hapa. Na ni aroaga ũyũ. No ndaroaga atĩ nĩ ũndũ wa wega nĩ ũ. Niona anaona kweli mikono yake haikunishika vibaya. Ngai arogocwo. Kwa sababu ili niwe na ladha lazima nipitie sehemu ya kujaribiwa. Bwana na asifiwe. Na nijaribiwe kwa nini? Nijaribiwe kwa moto, ili kilicho ndani mwangu kitokezee, niwe na ladha kwa watu wengi. Bwana asifiwe. Kwa nini alitumia mikono? Ili aone mtu ambaye ana ladha ile ambayo iko ndani mwake inatoka ndani ya mtoto. Si Bwana tusaidie. Kwa hivyo Mkristo, kama hauna ladha unatupwa. Inasema nini yako Mama Macharia? Mimi wakati ambapo nitaishi, niwe mimi ni chumvi ambayo watu wataifurahia, wataionja. Maana nisipokuwa chumvi sitakaa ndani, nitatupwa nje. Kipengele cha kwanza, chumvi hukaa ndani majira iko na ile ladha. Bwana asifiwe. Ifanyieni hivi tu. Haleluya, haleluya. Wakati ambapo wewe una ladha utakaa. Wakati ambapo hautakuwa na ladha utatupwa nje na kukanyangwa na watu. Na hivyo ndivyo unasikia watu wanakuambia, mimi nimekwazwa na fulani Mimi nimekwazwa na fulani, kwa sababu wakati hauna ladha, sasa unaachiliwa miguuni mwa watu wa kukukanyanga. Uria mundu ukinyangitwo ni igana. Ona rĩu wĩ mũhĩnge, hata saa hii umekwazwa. Hii wameweka hii ni kukuonyesha leo ni siku ya ibada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo utakosa ladha ndani mwako, utasikia maumivu kwa sababu watu watakukanyanga, kwa maana hauko ndani, uko nje. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, uko ndani ama uko nje? Usiniambia, wewe ndio unajua. Bwana na asifiwe. Uko ndani ama uko nje? Jambo ambalo tumepitia katika wiki hii, tumepitia milima mingi. Haleluya. Jambo la kwanza tuliambia watu tutawapea bina. Haleluya. Lakini tulipofanya hesabu yetu na chairman, tukaona haiwezekani. Uliza mwenzako, ulikwazwa na bina? Tuliambia watu tutawapea mpaka maziwa na soda. Tulipofanya hesabu yetu, oh Ngai. Yeah? Hesabu yetu ikaisha kabisa. Nĩ wahĩngirwo nĩ igongona rĩa mũtungatĩri. Unajua wakati ninakukwaza, hata kama mimi ni mchungaji, ninaendelea kukosa, nitakuwa watermelon. Na kama si watermelon nitakuwa mkali. Bwana na asifiwe. Na wakati mimi ni mkali, sitatumika kwa watu wengi. Uliza mwenzako, ni urona tohuthikaga kũrĩ andũ aingĩ we. Bwana asifiwe. Uliza neighbor, umeona ndimu? Daktari ni alirwe ndimu. Ulikula ndimu? Ulikula gani? Sweet. Na zote zililetwa. Uliambiwa uchague? Hapana. Ni kuchagua kwa sababu hii ambayo ninachagua ninahitaji ladha ya hii. Bwana asifiwe. Ni vile hatukuwa na mengi tungewaonyesha. Na sasa hatukubakishia chairman wa maendeleo chungwa adimu. Tupigie chairman wa maendeleo. Ni mzuri wakati unaweka kwa vitu zingine, ni mzuri wakati unaweka kwa vitu zingine, lakini haina ladha ya kufurahia katika maisha yako. Bwana na asifiwe. Ati nyinyi ndinyi chumvi ya ulimwengu. Nyinyi sasa angalia, wakati tunaona ndugu Charles, yeye sio chumvi ya CFF LANGAS, yeye ni chumvi ya ulimwengu. Bwana na asifiwe. Kwa hivyo nikikutana na ndugu Charles aniambie amekwazwa kwa jambo lolote, Bwana asifiwe, nitaangalia nione sasa ametoka kwa ile ladha ya Mkristo, ameingia kwa ile ladha ya katikati ya thorny melon, ametoka kwa ile sasa ladha ya chungwa, ladha ya ndizi. Mama Muturi ili ule gucamaga atia? Ladha, hauna kitu ingine ya kutiwa, kwa sababu nimesema neno la Mungu ndilo linatuweka ladha. Amen, amen. Hebu tusome na wewe Exodus 16:31, wakati tunaongea kuhusu ladha kidogo tu. Kidogo tu. Mama Timo, uleireki. Dhabihu zozote zilifanywa kwa madhabahu. Kama dhabihu ilikosa chumvi, ile damu ya kunyunyiza haingetolewa. Kwa sababu ya nini dadi? Damu ikikosa chumvi ilikuwa inafanya nini? Inakamatana. Ikishikamana haitatolewa kwa kunyunyiza. Walikuwa wanaweka kidole hiki kidogo, anachovya kidole kidogo, hiyo damu anainyunyiza kwa madhabahu kwa utakaso, kwa sababu Kristo bado hakuwa damu yake imetolewa ya utakaso, lakini ilitolewa ya utakaso mara moja na tosha. Bwana asifiwe. Ili ile chumvi itumike kwa kunyunyiza, aidha ni kwa kutumia kijiti ama kutumia ile mkia ama kutumia kitu chochote, na sana sana walitumia kidole kunyunyiza, ilikuwa inachanganywa na chumvi. Ambia mwenzako, unaweza badilisha mambo ya watu, siwe na ladha mbaya, maana kitu chochote ambacho kimechacha kina ladha mbaya. Naomba Mungu atupe ladha mchana wa leo katika jina la Yesu.
Amen.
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 Uliza neighbor, ungependa ladha gani? Oi Ngai, Mwathani arogocwo. Uliza neighbor, ungetaka uwe na ladha gani? Na ni vizuri ukae tu na ladha yako. Bwana asifiwe. Ungetaka uwe na ladha ya chungwa. Naona Mama Macharia ameshindwa na chungwa. Inasema nini hii ya Hebrews? Tuangalie.
Hili neno la Marko 9, naomba moja tu utatusomea pale. Mama Macharia utafungua Efeso ili tukimbie kidogo. Marko 9:49, nadhani ujumbe umefika. Amen. Tunaomba Mungu atupe ladha moja. Kuna mtu tunasaidia, my brother. Marko 9:49 to 50, Mama Macharia. Efeso 4:29 to 30, hiyo ni mistari miwili. Yule amefika mahali pale atusomee mbele. Sana juu, lakini ukimuguza hivi, maana juu ilikuwa ni white, lakini ikakaa kama mbegu ya korianda iliyochanganywa na asa. Kwa hivyo waliisikiliza, walipoiuma wakasikia taste. Jameni, Biblia inatuonyesha leo ili tuwe na ladha lazima tujaribiwe kwa moto. Wakati wa majaribu. Bwana asifiwe. Wakati wa majaribu. Na majaribu hukuja wakati wowote. Majaribu hukuja wakati wowote. Na hakuna mtu anaomba majaribu yaje. Lakini uliza neighbor, wakati wa majaribu huwa unaimba nyimbo gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati wa majaribu kuna watu wanaimba ndugakoma toro utekete atia utacaite. Watu huwa wanaimba hautalala usingizi wa kifo kabla hauja ushaya ni kuugua, eh? Kabla haujaugua vile ambavyo umefanya watu waugu, na wanaimba huo wimbo, na ni wimbo wa praise, si ni wa praise? Mimi nimekaza huo wimbo. Bwana asifiwe. Hakikisha ukiona ninapita usiimbe huo wimbo. Ndugakoma utashai. So huo wimbo unaona huyo mtu anataka tu kwa ule uchungu ambao ameupata asiuvumilie, atoe ladha, na yule mwingine apokee uchungu kiwango kile ambacho amepokea. Bwana asifiwe. Lakini sio wale wako hapa, ni wale walienda Uganda. Bwana asifiwe. Uliza neighbor, unaonaje? Baba Ndung'u, pale iko ladha. Ndung'u makofi. Sio yeye tunahubiri, ni mfano tunapeana. Bwana asifiwe. Ya kwamba unaweza pita mahali uulize Baba Ndung'u, upelekwa kwa yule Baba Ndung'u mdogo ama yule Baba Ndung'u mkubwa, kwa sababu ladha ya wokovu mahali ambapo inasikika, watu huwa wanafurahia hiyo ladha. Bwana asifiwe. Kutoka leo tunaomba watu wanapowakaribia ninyi tusikie ladha. Bwana asifiwe. Imesema nini? Kiu yako umeitoa, lakini hakuna shida yoyote, hakuna misukumano yoyote, bado haujaguza ulimwengu wa kutoa ladha. Every sacrifice will be tested with fire. With fire. Kila dhabihu na kila ladha inajaribiwa kwa moto wa Kristo, na waomba msife moyo hata mkijaribiwa. Dadi alitufundisha siku nyingine hapa tukiwa hapa, akasema aliona sijui ni mama alifunga mtoto kwa mandizi, ilikuwa ni Murang'a. Ni Murang'a. Ati mama Murang'a, hiyo mtu anaongeaga akiwa hapa chini si ya madhabahu. Unaona guru ukija inafanya namna gani? Inaficha miguu. Inaficha miguu. Inaficha miguu yote, na huwa inaanzilisha miguu ya mbele. Inaficha ya nyuma. Baadaye inaficha nini? Kichwa sasa inakaa mawe. Ambia mwenzako kombereria tangu. Nitavumilia kama tortoise. Wakati shida itatokezea, nifiche miguu na mikono, alafu nifiche kichwa. Wakati watu watajaribu kunigaragarisha, nitatokezea nikiwa kama tortoise, sitapata maumivu, ili ni maintain ladha yangu ya wokovu kwa watu wengi. Bwana na asifiwe. Mengi umebeba. Amen. Hata wakati unahudumu kuna wengi umebeba, na vile utafikia mahali usikie hauna nguvu ya kusonga mbele, mahali pale kuna wengi utapoteza. Amen. Nikiwaangalia ninaona, nikiona huyu naona alilete huyu, nikiona huyu alilete huyu. Hiyo ni ladha. Bwana asifiwe.
Hiyo ni ladha. Kwa hivyo nikiona dada yetu Winnie, naona kuna mtu alileta. Kwa nini alileta huyo mtu kwa kanisa? Kwa sababu ana ladha. Akijaribiwa kwa majaribu yoyote, maintain your taste. Ambia mwenzako, maintain your taste. Hata doa, amen. Hakuna ile doa imepikwa ikawekwa blue band, ama kuna doa tu. Tuombe tuingie kwa zile doa ambazo ziko na nini, zimepikwa, zimewekwa, zimekaangwa. Bwana asifiwe. Zile ambazo ni tamu. Wakati ndoa yako inajaribiwa kwa moto, maintain your taste, maintain the ground of your marriage. Bwana na asifiwe. Maana ni wengi wakikuona mkitembea na huyo mzee wanatiwa nguvu na ndoa. Amen. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, unaonaje? Ndoa yako huwa inatutia nguvu. Ndoa yako huwa inatutia nguvu. Wakati tutaona ume withdraw from your marriage, wengi hawatapata ladha ya hiyo ndoa. Bwana na asifiwe. Jana tulikuwa na hawa watoto wa mtaani mahali hapa, na walikuwa wengi, walikuwa kama hii roho yote. Nani tulikuwa na yeye jana? Mama Zerisha, nani mwingine? Walikuwa wengi. Aha, ya Mama Timo, chairman. Wale watoto walipokuwa wanaongea hapa, walikuwa wanaongea uchungu wa county government ya Uasin Gishu. Hapa walikuwa wamesimama, walikuwa wanaongea hapa. Walisema nini? Kanjo wanatupiga, wameua, wametutoa macho, na unaona amepigwa macho. Kanjo wametuchomea nyumba hapa KK. Kanjo wametuchomea, yani waliongea wakisimama hapa uchungu more than 1 hour tukiwasikiliza hapa jana. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, hiyo ni ndimu. Haleluya. Na mpaka anaongea analia, si kwa sababu roho ameshuka, ni ule uchungu ulio moyoni mwake. Ambia mwenzako, no warie no ti roho ũraharũrũka. He mũndũ ũngĩnyita ũthike. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uchungu na uchungu. Na uchungu una sehemu mbili. Kuna uchungu ambao watu wanasaliwa nao wa jamii. Hakikisha wakati umeingia kwa kanisa, umejiunganisha na madhabahu na dhabihu yako, utenganishwe kwa kizazi cha uchungu. Amen. Kuna uchungu wa kuambukizwa na watu. Una inherit kutoka kwa watu. Ukikaa sana na watu ambao wana uchungu, hawaongei mema. Ongea. Rĩu nĩ thaa 7. Pastor ndũramenya nĩ tũkũrĩa. Nĩ mũkũrĩa. Pole pole tu. Bwana asifiwe. Rĩu rĩu tutingire sherehe. Bwana asifiwe. Yaani ukikaa na mtu anaongea kwa sababu ya uchungu, atakuambukiza uchungu. Na uchungu ni uchungu. Dawa ya kuondoa uchungu ni Roho Mtakatifu aingie, atoe hiyo dawa, atoe hiyo maji ya uchungu yaliyo ndani. Ambia mwenzako barikiwa. Ni
Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu.
Aha.
Kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire.
Wa. Bwana na asifiwe. Huenda ndio nimepitia kwa uchungu, lakini kuna watu nitawafaidi wakati ule bado nina uchungu, nikinena maneno yaliyo, Bwana asifiwe, na utamu. Ambia mwenzako, huenda unapitia kwa uchungu, lakini wale wako karibu na wewe wanahitaji wasikilize maneno yaliyo na utamu kutoka kwako, kwa sababu sisi ni chumvi ya dunia. Inamalizia kusema,
Nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai.
oh my God, ili watu wawe na neema. Hiyo ya Kiingereza inasema wega wa Ngai ni neema. Kumbe neema inaachiliwa wakati watu wanasikiliza maneno matamu kutoka kwa mtu, ijapokuwa the area, Bwana asifiwe, the area sio mzuri, lakini maneno unanena mazuri. Bwana na asifiwe.
Amen.
Aha, inamalizia. Soma.
And 30.
Aha.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you were sealed unto the day of redemption.
Aha, hiyo ya mama Macharia.
Ndũkanaiguithie Roho.
Mũtheru wa Ngai ũũru, o we ũrĩa mwekĩrirwo rũũri nĩwe, o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgaakinya.
Oh my God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inaponena haya maneno inasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kufaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaoisikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambayo kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Msamaha ndio unafanya to maintain our taste. Wengine hatukuzaliwa nyumba za kuomba msamaha. Kuna familia ambayo hawana nguvu sana ya kuomba msamaha. Hata amekukosea anakuambia, nitarekebisha. Muombe apate Roho Mtakatifu. Amen. Kuna mtu hata kabla haja kukosea anaomba msamaha. Kuna wale wamezaliwa hivyo, na kuna wale ambao tunawaombea wapate Holy Spirit kupitia kwa neno la Mungu, ili mtu anaomba msamaha azidi kuwa na ladha. Kwa nini huwa watu wanaomba msamaha? Si ujinga. Amen. Kuomba msamaha sio ujinga. Bwana asifiwe. Kuomba msamaha sio kusema wewe haujaokoka. Kuomba msamaha ni ku maintain your taste katika maisha. Ambia mwenzako, unaomba msamaha mara ngapi kwa siku moja? Mara 7. Mwambie utaudhika kweli. Sasa sisi tunaomba msamaha kwa wale tuliudhi, na ni mzuri tuombe msamaha. Haleluya. Kabla hatujaingia kwa sherehe, tusiingize uchungu na chumvi kwa sherehe ambayo haina ladha. Si ndio? Bwana asifiwe. Hebu uliza mwenzako, ukiombwa msamaha unafanya namna gani? Nikumenyaga. Mwingine anasema nilikuwa ninajua tu ukwirehe haha ni undu wa tũrĩmbo kuma naguo. Ukugaga atia? Ulikuwa unasema nini? Oh, hivyo. Okay, baada ya hapo, yaani unaona bado hajaingia kwa kuwa na ladha. Bwana atusaidie leo tupate ladha. Maana maneno yetu yanasikiwa na watu wengi wanaohitaji kusikia ladha mzuri ndani mwetu. Kwa nini watu huwa wanaondokewa na watu? Ni kwa sababu hana ladha. Amen. Na Mkristo hukosa ladha wakati ambapo hautakuwa ukiomba msamaha. Amen. Nifanye tu hivyo kwa jina la Yesu. Uliza neighbor, tangia mahali tumefika, unasikia ladha ni gani? Ni ile ya maana ama ni? Amen. Na mahali maneno itakujeruhi mahali pale, mahali pale ndipo kuna nguvu ya kukuinua. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna wengine kuomba msamaha, Bwana asifiwe, hana maneno ya kukuja kukuomba msamaha, lakini matendo ambayo anatenda unaona na huyu ni msamaha anao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ambia mwenzako, elewa, kuna wengine hawana hiyo sehemu ya kuomba msamaha, lakini tunawaombea Roho Mtakatifu. Kuna mwingine hata kuja kwambie, na sasa Mama Muturi, ninaomba msamaha, lakini akianza tu aanze kukusunguka hivi, nguo hii umevaa ni mzuri, na hii nywele yako ni mzuri. Yaani anajaribu kuleta maneno kwa sababu hana ile maneno ya direct ya kuomba msamaha. Elewa mũndũ ũyũ nĩ wohanĩria arasha. Arasha. Ona Bwana asifiwe. Aanze kukuimba wimbo, lakini sio ile tulisema Bwana asifiwe, aanze kuimba wimbo. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Yaani ukisikiliza huyu mtu ameanza kuimba wimbo, anaanza kuomba msamaha katika hiyo hali. Ambia mwenzako, ni uinjire ile andũ makuhoyaga msamaha nayo. Mwingine tu hata anacheka kidogo akijaribu kuomba msamaha. Ukiona akiri muthuri na no aguthambie magũrũ na ndagũthambagia. Aingĩre karai wone aigire athambie ũguo no mũndũ ũyũ gũthambia. Bwana asifiwe. Yaani uone tu huyu mtu jambo ambalo analifanya ni msamaha anaomba. Ashiria yeye Kwa sababu wakati ambapo uko na ladha utawashiria watu wengi na watu wengi watapata msaada kupitia kwako. Ambia mwenzako tutaendelea siku nyingine.